Yesu asifiwe mpendwa, karibu sana kwenye ibada yetu ya Morning Glory. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii ya kuwa na ibada kama hizi. Tunajifunza kila siku na tunapojifunza na kukaa miguuni pake tunazidi kukua. Kwa hivyo ni neema ya ajabu kwa kanisa letu la VCCT na tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu Reverend Dr. Huruma Nkone. Basi tutaomba na kisha tutaanza ibada yetu. Asante Jehova, asante Mtakatifu, tunakushukuru sana e Mungu Baba, Baba yetu. Asante kwa upendo wako mwingi sana ulionao kwetu. Tunakushukuru kutupa Roho Mtakatifu ambaye anatufundisha kila siku, ambaye anatukumbusha. Tunasema asante hata kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo ambaye ulimtoa ili aweze kushughulika na maisha yetu ya kila siku. Tunasema asante kwa ajili ya siku hii nzuri sana ambayo umetupa. Asante kwa sababu tunaianza pamoja nawe na tunaamini utatembea nasi katika siku nzima hii ya leo. Karibu Roho Mtakatifu mahali hapa katika ibada hii ya asubuhi. Zungumza na mioyo yetu, sema na mioyo yetu kupitia neno lako. Tumia kinywa changu, tumia kinywa changu, Mtakatifu. Tunaomba Bwana ukatuhudumie, wale ambao wamefungwa wakafunguliwe. Fungua ufahamu wetu, fungua mioyo yetu, ukatupe kufahamu yale ambayo umetukusudia tuweze kuyajua katika majira kama haya, Mtakatifu wa watakatifu. Karibu Roho Mtakatifu ukazungumze nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Karibu sana kwenye ibada hii ya siku ya leo. Na tupo katika mwezi wa uamsho. Masomo yameanza tangu siku ya Jumatatu. Tulianza kufundishwa mambo mengi kuhusiana na uamsho. Hakika hii ni topic ambayo ni ya msingi sana kwa nyakati kama hizi. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa. Na kabla sijaendelea sana, ni mshukuru mchungaji kiongozi baba yangu Reverend Dr. Huruma Nkone pamoja na mama. Asanteni kuniamini, asanteni kunipa hii nafasi ya kutumika. Mungu awabariki sana sana sana. Amen. Katika mfululizo wa somo hili la uamsho, siku ya leo tutakwenda kujikita kwenye kipengele kidogo ambacho kinasema uamsho usiokoma upesi. Wazungumzaji waliopita ama wahubiri wameelezea sana kuhusu uamsho. Mmoja akasema, akafananisha uamsho ni sawasawa na kurecharge, ni sawasawa na simu zetu tunapozichaji. Kwa kuna wakati na kwa kama imeisha chaji, imepungua chaji, unapaswa kuiongeza chaji, vinginevyo hautaweza kuitumia. Kwa hivyo hata sisi Wakristo kuna wakati mwingine yamkini kutokana na adha za ulimwenguni, kutokana na changamoto za hapa na pale, kutokana na pengine wingi wa mambo, inawezekana kuna wakati ukajikuta kama unapoa, aidha mtu mmoja binafsi ama kama familia ama kama kanisa na hata ulimwengu kwa ujumla. Lakini hatupaswi kubaki pale, tunapaswa wakati wote tu focus kwenda mbele. Haleluya. Kwa hivyo tunakwenda kuona ni vitu gani tufanye ili kuwa na uamsho usiokoma kwa upesi. Na tutakwenda kusoma mistari kadhaa, lakini kwa kuanza tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 2 hadi mstari wa 5. Hii ni wakati Mtume Paulo ni wakati Yohana akiandika ujumbe au akielekeza mahubiri yake kwa makanisa ambayo, moja ya makanisa ambayo ilifunguliwa na Mtume Paulo. Ilikuwa ni kanisa ambalo ni zuri, lina mwenendo mzuri, lakini kwa namna fulani lilishuka. Tusome, anasema kuanzia ule mstari wa 2, anasema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukaona kuwa waongo. Tutaruka, tutakuwa na mstari wa 4, anasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Mkazo zaidi ni pale kwenye mstari wa 5 anaposema, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapojifunza kuhusiana na uamsho usiokoma upesi, tutaangalia zaidi nini tufanye, nini kifanyike ili kuwa na uamsho endelevu. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema hivyo kwa sababu kumekuwepo na hizi movement za uamsho, vikundi mbalimbali vya uamsho vinainuka, labda vikundi vya maombi vinainuka uamsho. Tunaona huko duniani wakati mwingine kuna vikundi vinainuka uamsho, uamsho inakuwa ni moto, fire fire fire, lakini ndani ya muda mfupi yamkini kinazima, kinakuwa kana kwamba hakipo. Na kinapoinuka unaona kwamba wao, unafurahi, unaona kwamba aisee, sasa vijana labda watakwenda kubadilika, sasa labda taifa, labda mkoa ama kanisa linakwenda kubadilika. Lakini ndani ya muda mfupi ile program unakuta inazima, hata hujui iliishaje. Lakini ni nini tufanye basi kuwa na uamsho ambao ni endelevu? Kwanza nikukumbushe mpendwa, tunapoongelea uamsho tunakuwa tuna picha kubwa, ile picha ya uamsho katika kanisa, picha kubwa ya uamsho katika taifa, picha kubwa ya uamsho duniani. Lakini kumbuka, alisema pia Mwalimu Makwaya, uamsho unaanza na mtu mmoja. Ndio maana tangu kuumbwa kwa ulimwengu tunatambua dhambi iliingia kwa mtu mmoja kupitia Adam, lakini Adam amefanya dhambi, dhambi ikaanza kusambaa, ikaanza kuenea, ikafika ulimwenguni kote. Lakini pia ukombozi unapokuja unakuja kupitia mtu mmoja, Yesu Kristo. Kwa maana yake chochote kile kinachoanza kinaanza na mtu mmoja. Yesu anakuja, anatafuta wale wanafunzi wake 12, baadaye wanafunzi wale 12 na wenyewe wanaanza kufanya ile kazi ya kueneza Injili. Baadaye Ukristo ukaenea, ukaenea Yerusalemu, wakatoka wakaenda Yudea, wakaenda Samaria, wakaenda mpaka miisho ya dunia na mpaka sisi imetufikia. Kwa maana yake lazima inaanza na mtu mmoja, lakini huyo mtu anaungana na mtu mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine, ndipo anafanya uamsho. Ndio maana uamsho wakati ule wa Matendo ya Mitume haikuwa Petro peke yake ama Yohana peke yake ama wale wanafunzi 12 peke yao, lakini wao walikuwa kama chachu, kama waanzilishi. Baada ya Yesu akawachagua wao, na wao wakaendelea kueneza Injili na watu wakaendelea. Ndio tunaona kina Filipo, kina Stefano na watu wengine wengi wakaupata. Kwa lazima kuwa kuna aspect hiyo ya kuambukizana. Kwa hiyo kumbuka kwamba wewe una mchango mkubwa sana kwenye kuendeleza uamsho ama kufifisha uamsho. Kwa hiyo tunaposema kwamba yamkini kanisa limepoa ama familia zimepoa ama dunia mbona kama imepoa, kumbuka kwamba ni wewe nawe una sehemu ya kuchangia, kwa sababu baada ya wewe kuna familia yako. Wewe unakuwa chachu katika familia. Kila mwanafamilia, baba, mama ana sehemu yake, watoto wana sehemu yao, kila mtu ambaye yuko nyumbani pale ana sehemu yake. Haleluya. Na ndio maana unapokuwa unawasha moto katika mafiga, lazima kunakuwa kuna yale mafiga matatu. Kwa hiyo kila figa linakuwa lina kazi yake. Lakini pia kunakuwa kuna zile kuni. Kuni moja haiwezi kuwasha, lazima ziwe nyingi, ama mkaa lazima uwe mwingi. Mkaa huu na mkaa ule na mkaa ule vikiungana vinafanya moto uwe mwingi. Ule mkaa unapoisha, wewe mwenyewe utakumbuka kwamba ni mpishi ambaye umewahi kupika kwa kutumia mkaa. Ule mkaa ukiisha, mwisho wa siku itakuwa majivu na ule moto utazima kabisa. Lakini kuna wakati tunakuwa tunapika maharage, mkaa ukipungua unaongeza mwingine. Kwa hiyo ukiongeza inakuwa ni kana kwamba moto umekuwepo tu mwingi muda wote, ila kumbe kuna wakati ulipungua ukauongeza. Na unapoongeza basi maharage yale yataendelea kuiva vizuri kwa sababu umeuongeza. Kwa hivyo ni muhimu sana kujitambua, mimi kama mimi nina mchango mkubwa sana katika huo uamsho. Sasa nini kifanyike ili tuwe na endelevu? Ni lazima turudi kwenye misingi ya uamsho. Mchungaji Haramela siku ile ya kwanza ya somo hili alielezea baadhi ya vitu ambavyo vinasaidia sana kwenye mambo ya uamsho. Kwa hivyo nini kifanyike? Ni lazima kila wakati tujikumbushe na turudi kwenye ile misingi. Na misingi ni ile imani ya wokovu wetu, ambayo imani ya wokovu wetu inakuwepo katika neno la Mungu. Imani ya wokovu wetu inajengwa katika maombi, katika ibada, katika kukusanyika, katika kumtafuta Mungu. Hivyo ndio misingi mikuu. Mtu unapokuwa umeokoka ni jambo moja. Ni kweli utaokoka, na mbinguni utaenda. Lakini sasa kuna hivi vitu vingine ambavyo vinakufanya uweze kuwa moto, ambavyo vinakufanya uweze kuambukiza na wengine na wengine na wengine, ili ule moto uweze kuendelea. Kwa hiyo cha msingi kabisa ili tuweze kuwa na uamsho endelevu ni kurudi kila wakati katika misingi. Jichunguze, angalia kwamba je, maisha yangu ya kusoma neno yakoje? Maisha yangu ya ibada yakoje? Je, mimi ni kama ule mkaa ambao unakaa tu mkaa, nataka nikae mkaa mmoja kwenye jiko wakati napika maharage. Je, ibada na uhudhuriaje ibada? Je, ni kiasi gani namtafuta Mungu? Kwa hiyo huo ndo msingi mkubwa sana. Kwa kila wakati, kila siku jichunguze ili kuweza kurudi, pamoja na changamoto nyingi, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinafanya uamsho uweze kuwa mdogo ama ushuke, moja ya vitu ni changamoto nyingi ambazo zipo kwenye maisha, ama ubize, shughuli nyingi sana. Kwa hiyo mtu unakuta unakuwa ni kama unapoa, huwezi kusoma neno, hauwezi kuwa na maombi, hauwezi kuhudhuria ibada, ni kwa sababu kuna vitu vingi vingi. Lakini hivyo vitu ni kwa sababu tu unasahau kukumbuka kwamba msingi wa wokovu ni nini. Kwa hiyo unaona kana kwamba wokovu tu ni kawaida, yani nimeshaokoka basi ni kawaida, lakini kumbe sio hivyo. Kuna vitu vya kufanya baada ya wokovu ili ule moto wa wokovu uendelee kwenda na kwingine na kwingine na kwingine. Haleluya. Na tumesema kwamba inaanza na mtu binafsi, na mtu binafsi ni hivyo kwa kujitazama wewe, ukikumbuka kwamba mimi ni chumvi ya ulimwengu, mimi ni chumvi ya dunia. Kwa hiyo jitazame, jiangalie kama hivyo kila wakati, jiangalie wewe, usigeneralize tu kwamba uamsho kwa kanisa, uamsho kwa kanisa, tunahitaji uamsho kwa kanisa, lakini anza na wewe, kisha itaambukiza kwa familia yako, na kutoka kwenye level ya familia itaambukiza kwenye kanisa, na baadaye wilaya, mkoa, taifa na hata dunia kwa ujumla. Jambo jingine ambalo ningependa kuzungumzia kwenye nini kifanyike ili tuweze kuwa na uamsho endelevu hasa kwa upande wa familia na kanisa. Okay, mtu mmoja mmoja utakaa kweli, utasoma neno, utakaa kweli, utakuwa mtu wa kupenda ibada, lakini kama familia, kama kanisa, lazima liwe na vitu fulani fulani vya kufanya ili kuendelea kufanya ule moto uwe moto moto. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Moja ya changamoto kubwa iliyopo sasa ni namna ambavyo dunia imekuwa inaonekana ikienenda. Upo uovu mwingi unaofanyika unaonekana kawaida. Yako mambo mengi huku duniani. Jamani, tunaposema duniani haimaanishi kwamba labda sisi ndo tuko mbinguni, lakini kuna ile udunia, ile mambo ambayo ni ya utawala wa kishetani, ndio hayo ambayo tunayazungumzia. Kwa hiyo kama familia ni lazima kukumbuka kwamba hatupaswi kufuatisha namna ya dunia hii. Wazazi lazima sasa warudi kuanza kukemea dhambi. Vinginevyo kutakuwa kuna mama utakuwa na uamsho ndio, baba utakuwa na uamsho ndio, lakini watoto kwa sababu wanakuwa wamepoa, kwa kuna namna fulani familia itakosa ule moto, itakosa lile joto, kwa sababu kuna mafiga mawili yatakuwa moto, lakini kuna figa jingine halipo. Kwa kama halipo, manake kunakuwa kuna sufuria linaweza likakaa kwa namna fulani ukifanya ujanja ujanja, lakini halitaweza kukaa vizuri. Wakati mwingine unakuta watoto wako moto, mama yuko moto, lakini baba labda amepoa ama mama amepoa. Kwa hiyo lazima tufikie hatua ya kukemea dhambi, kwa sababu ndio moja ya kitu kikubwa sana kinachokwamisha uamsho. Mchungaji wetu Halamela Gabriel aliongelea vizuri sana hili, na in fact aliongelea dhambi kama sababu ya kwanza ambayo inashusha chini uamsho. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari wa 20 anasema, ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Kwa hivyo uamsho, ndugu zangu, umepoa kwa sababu tunachukulia dhambi kana kwamba sasa imekuwa ni kitu cha kawaida. Kama dada yupo anafanya uovu fulani nyumbani, Inafikia hatua kama inazoeleka tu, inaonekana labda yeye ndo yuko hivyo au haambiwi. Kumekuwa kidogo kuna hofu wakati mwingine kwa sasa, hofu kwa watoto kwamba nikimkemea sana, kuna hizi haki za watoto, watoto wana ujasiri mwingi siku hizi, kwa hiyo ukimkemea na kuchallenge labda, kwa inabidi uwe makini unapomkemea unatumia maneno gani, au unapomkemea lazima kama vile ujipime pime uangalie kwamba unapomkemea basi usije ukasababisha chaos. Lakini dhambi ni dhambi, ndugu zangu. Lazima sasa turudi tukemee watoto wanapofanya dhambi. Lazima turudi mume, mke, ile dhambi ikemewe. Tusizoelee dhambi, kwa sababu kwa sasa moja ya kitu ambacho kimepoza sana uamsho ni hali ya kuzoelea dhambi. Yaani imekuwa vitu vingi vinaonekana kama tu kawaida. Makanisani ziko dhambi zinaonekana kiasi kwamba hata watu wa duniani kule wana uchallenge Ukristo, wana challenge makanisa. Wanasema mbona ziko dhambi ambazo zinafanyika kanisani kama tu ambazo sisi tunafanya. Na kweli zinafanyika na watu wanaenda makanisani. Na wakati mwingine Mungu atusaidie, wakati mwingine wengine wamepewa hata nafasi za uongozi lakini wanafanya dhambi. Kwa sasa ni ile hofu ya mkini ya viongozi kukemea dhambi, kwa hiyo inafanya kanisa linapoa. Kwa ule uamsho hauwezi kuenea, kwa sababu wale watu wa nje ambao litakuwa sasa huu moto wa ndani uweze kuambukiza kule. Yaani ni kama msitu upo unawaka, maana kila kitu ambacho kipo karibu na chenyewe kitakamatwa na ule moto wa msitu kitaendelea kuwaka. Lakini sasa huku ndani ya msitu kunakuwa kuna huko kupoa. Watu wa nje wanaona mbona hata kule ndani ni kama tu sisi huku. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kama familia, hebu turudi tukakemee dhambi, tukakemee dhambi. Vinginevyo kutakuwa kuna hizo movement zinakuwepo, uamsho uamsho, lakini kwa sababu dhambi haikemewi, na dhambi inasababisha kukosa lile joto, kukosa ule uamsho, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye giza, hawezi kujichanganya kwenye giza, maana Roho Mtakatifu ataondoka. Na ndio maana kwenye huo mstari wa Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 anapoongelea kwa habari ya chumvi, anasema chumvi ikiharibika itafanya nini? Kwa maana yake inakuwa ni chumvi ndio ilikuwa ni nzuri, inaleta ladha kwenye chakula, lakini ikiharibika inaweza mwanzoni mwanzoni kama vile okay, inaonekana kama sawa, sio mbaya sana, lakini baadaye ikiharibika inakuwa haiwezi na kufanya chochote. Kwa hiyo ile kulealea dhambi, mwisho wa siku unakuta mtoto anapotea kabisa, labda mume, mke, familia inapotea kabisa, na uamsho maana yake tunapoteza. Tutalalamika makanisani hakuna uamsho, tutalalamika kwenye taifa uamsho hakuna, lakini ni kwa sababu ilikuwa kuna kulea zile dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo jingine, ili tuweze kuwa na uamsho endelevu, ndugu zangu, lazima tukubali kunyenyekea, na pia lazima tuthamini wokovu ambao tumepewa. Mwanzoni mtu unapokuwa umeokoka, inaweza kuwa kuna ule moto, kuna lile joto, unafurahia wokovu, unafurahia matendo, kwa sababu uamsho ni pamoja na ile udhihirisho wa nguvu za kiungu. Unakuwa una uamsho, maana yake unakuwa na mahusiano mazuri na Mungu, na zile nguvu zake sasa zinaweza kudhihirika. Hiyo ndio uamsho ambao tunaweza kuongea. Vinginevyo watasema tu uamsho, kama hakuna udhihirisho wa nguvu ya kimungu bado hakuna ambacho watu wataona, wengine wakavutiwa. Ukiangalia kanisa la kwanza wakati linaanza, moja ya kitu kilikuwa kinavutia watu na wakakimbilia Ukristo kwa sababu walikuwa wanaona matendo ya miujiza, walikuwa wanaona vitu vinatokea, miujiza inatokea, kwa wanakimbilia vile vitu. Kwa wale watu, wale wanafunzi wa Yesu na wale wengine ambao walikuwa wanaendelea kuambukiza na kuambukiza, walikuwa wanakuwa na ukaribu na Mungu, wana nguvu ya Mungu kiasi kwamba kuna matendo yanafanyika yanawagusa na yanawavuta wengine. Sasa mtu anapokuwa ameokoka anaweza akaanza na hizi, lakini baadaye kuna changamoto kubwa sana ambayo inakuwepo. Mungu atusaidie sana. Kuna ile kama kuzoelea wokovu. Umeshakaa kwenye wokovu miaka mingi, wewe ni kiongozi tayari, unatumika katika viwango vikubwa sana. Kwa kuna wakati unafikia unazoea ule wokovu, unaona kana kwamba tu ni kawaida. Kwamba ninaweza kuhudumu, ninaweza kuhubiri, ninaweza kuimba, ninaweza kufanya kitu fulani. Kwa sasa vile na kufanya pengine unaacha kusoma neno. Ulikuwa unajua kwamba mtu ukiokoka ili ukue lazima usome neno kila siku. Sasa umeshasoma Biblia ukamaliza mara ya kwanza, ukamaliza mara ya pili, ukamaliza mara ya tatu Biblia nzima. Kwa hiyo unaanza kuona kana kwamba Biblia ninaijua. Unaweza usifikirie hivyo moja kwa moja, lakini kunakuwa kuna kama kawaida fulani kanakuja kwamba Si ni kana kwamba ni kusoma neno nikijisikia, nisipojisikia, ni kwa sababu umekaa muda mrefu, umeuzoelea wokovu. Sasa ile pale inakuwa na aspect ya kiburi ama tuseme nini, pride. Yaani unakuwa umekaa kwenye wokovu, labda una utumishi mkubwa, unakuwa na pride. Ile pale ndugu zangu inashusha ule uamsho. Kwa sababu ile pale inakufanya pia usiweze kuthamini sana ile wokovu, usithamini yamkini wengine ambao ndo waongofu wapya. Kwa sababu uamsho unakuwa ni wewe, lakini pia lazima umwambukize na mwingine na mwingine, inakuwa ni wengi. Ndio kunakuwa kunaleta ile aspect ya uamsho, ile movement inakuwa kubwa. Kwa sasa kama wewe unapokuwa hauwezi kujihusisha sana tena, hauwezi kwenda kwenye ibada, hauwezi kushiriki na wengine, maana lile joto linapungua. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19 anasema msiuzimishe ule moto wa Roho Mtakatifu. Kwa maana yake kuna takiwa kuwa kuna lile joto, ule moto uwepo ambao unasababishwa na muunganiko wa watu wengi. Sasa wewe unapokuwa umefikia, unakuwa una kama kiburi, unashindwa kunyenyekea, maana yake unazuia wale wengine waweze kupata na wenyewe ule moto. Hautaenda ibadani, utapunguza lile joto. Hautashiriki mambo ambayo wengine wanashiriki kama lilivyokuwa kanisa la kwanza. Anasema walikuwa wanashiriki wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kupitia hivyo na mambo mengine ikawa inasababisha ule uamsho wa Ukristo uzidi kuenea sana. Kwa hiyo hebu jitathmini, ifikie wakati, kila wakati nijitathmini, nijione kwamba hivi mimi bado naendelea kusoma neno kama nilivyokuwa nasoma nikiwa mwongofu mpya. Kila wakati nasoma neno, je, ninanyenyekea? Je, ninathamini wengine kama ambavyo mimi mwenyewe nilipata tu, ilikuwa ni neema, kwa sababu hata kuokoka kwangu ilikuwa ni neema. Kwa hiyo ninapothamini wale wengine itanisaidia kuendelea kukeep lile joto liwe kubwa. Lakini pia Mtume Paulo ambaye tunajua safari yake ya wokovu ilivyoanza, alikuwa ni mtu mtenda dhambi, mtu ambaye ni kama hakubaliki, lakini akapata neema ya wokovu, akaanza akafanya huduma, akafanya utumishi, akaanza kufungua makanisa na kufungua makanisa. Lakini kwenye Wafilipi pale, moja ya kanisa ambalo lilifungua, Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12 hadi 14 anasema, Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12 hadi 14 anasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Haleluya. Mstari wa 13, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo. Kwa hiyo tunamwona Paulo kama mmoja ya watu ambao wamefanikiwa kwa sehemu kubwa sana. Lakini Paulo anasema anajiona kabisa sio kwamba amekwisha kufika, lakini anakaza mwendo. Kwa maana yake anatakiwa kila wakati ni kukaza mwendo, ni kuchuchumilia kile ambacho najua ndo kusudi langu, ni kwa nini nimeokoka, nachuchumilia hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kupitia hicho maana yake tutaweza pia kufanya agizo kuu. Unapoheshimu wengine, unapothamini, unapokuwa na ile hali ya unyenyekevu, utaweza kuwafikia pia wengine. Unapowafikia wengine, maana yake utazidi kueneza zile cheche za moto na uamsho ndio utakapozidi kukua. Lile agizo kuu ambalo tunaambiwa katika ile Mathayo sura 28, Yesu aliloachia wanafunzi wake, alilotuachia na sisi, ambalo anasema kwamba basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ili tuweze kufanya hili ni lazima tushuke, ni lazima tuwe wanyenyekevu katika safari yetu hii ya wokovu, tuondoe ile kiburi, tuondoe ile hali ya pride, ili tuweze kuambukiza zile cheche kwa wengine pia, ndipo moto utazidi kuwaka na kuwa mwingi sana. Haleluya. Basi Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie katika kwa habari ya kunyenyekea. Mungu atuwezeshe kwanza kukemea dhambi tena ile ambayo imezoeleka na kiasi kwamba inaweza inashusha ile hali ya uamsho ambayo yamkini imekuwa ikiibuka lakini inazima, inaibuka, inazima tena. Haleluya.
Asante Bwana Yesu, asante Jehova. Tunakushukuru e Mungu mtakatifu kwa neema yako ya wokovu. Asante e Bwana kwa sababu sisi nasi tulihubiriwa habari zako kwa watu ambao walipokea uamsho, lakini yamkini sisi hatujaweza kuhubiri kwa wengine. Yamkini sisi tumekuwa kama lile figa ambalo limeondolewa katika yale mafiga matatu. Tunakuomba e Roho Mtakatifu katusaidie, tunaomba kuturejeshe tena katika lile kusudi. Tukumbushe Roho Mtakatifu ile misingi ya wokovu, ile misingi ya imani yetu ambayo ni kupitia Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Tusaidie kwa habari ya kuendelea kulisoma neno lako kila siku. Tusaidie Roho Mtakatifu kwa habari ya maisha ya ibada, kwa habari ya maisha ya kukutafuta wewe. Tukawe na unyenyekevu kama familia, tukajue kwamba kila mmoja anamtegemea mwingine katika kuendelea kuamsha ule moto, katika kuendelea kuchochea ule moto. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa hadi mwezi huu tunaomaliza, tunaamini upo uamsho ndani ya mtu mmoja mmoja ambao utarudi, tutarudi kwenye neno, tutarudi kwenye ile misingi. Upo uamsho ambao tutauona katika kanisa na hata katika taifa kwa ujumla. Asante Roho Mtakatifu, na tunaomba kwa ajili ya siku hii ya leo Bwana, ukatubariki, ukawe pamoja nasi tunapokwenda makazini, tunapokwenda katika shughuli mbalimbali. Tunaomba uwepo wako Roho Mtakatifu uende pamoja nasi, na tuwapo mahali kule tukafanyike kuwa chumvi, tukawe kioo, tukawe chachu ya wengine kuweza kuambukizwa na ule wokovu ambao umetupa sisi kwa neema ya Mtakatifu watakatifu. Ninakushukuru e Bwana, nikiomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi karibu tena kwa Jumatatu tutakapokuwa tukiendelea na Morning Glory Online, lakini Jumanne, Jumatano na Alhamisi karibu sana kufika kanisani saa 12 hadi 12 dakika 45, na Mungu akubariki. Pia unaweza ukatoa sadaka yako kupitia namba hizo ambazo zinapita kwenye skrini yako. Mungu akubariki sana. Amen.